Bismillahi Rahmani Rahimi, ninaandika upweke Mola Manani, chini yako naanguka. Fadhili uwingi gani kwazo nimenemeka. Raghaba ya moyo wangu kwa kiapo natamka, ni kukucha Mola wangu wahdahu la sharika, na kuhudumu wenzangu kwa nia kuhalisika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu wasikilizaji wa kipindi chetu cha kusikiliza historia za jamati mbalimbali, leo tuko katika jamati ya Mndumbwe na hawa wanaoonekana mbele yenu ndio watu maalumu ambao katika kipindi chetu hiki watakuwa wakielezea historia ya Mndumbwe, jinsi gani ilivyoingia jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Na bila kupoteza muda, pia ni muombe mtoa historia ambaye yuko kulia kwangu ajitambulishe jina lake, na pia nitamuomba tena anayefuatia ajitambulishe jina lake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Abdurashid Kumonela, ni mwanajamati mwanzilishi wa jamati hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Omari Samri Makanjira, ni miongoni mwa waanzilishi wa jamati ya Mndumbwe.
Nashukuru sana. Sawa na kipindi chetu jinsi kilivyo, kwamba ni kipindi ambacho inasimuliwa historia ya kuingia kwa jamaati katika kijiji husika. Kwa mfano kama hivi leo tuko katika hiki kijiji cha Mndumbwe, ni mwaka gani iliingia jumuiya katika Mndumbwe na iliingia kwa namna gani mpaka leo hivi ikaitwa jumuiya ya Ahmadiyya katika kijiji hiki? Kwa hivyo hilo ndio swala mahususi hasa lililotupelekea tuandae kipindi kama hiki na kuwaiteni wageni kama nyinyi kwa ajili ya kuelezea historia hiyo. Kwa hivyo nikukaribishe mwanzilishi wa jamaati, maana umejitambulisha kuwa wewe ndio miongoni au ndio mwanzilishi kabisa wa jumuiya hii.
Miongoni.
Naam, kwa hivyo bila shaka utatupatia mambo mengi sana, changamoto gani zilipatikana katika kuanzisha hii jumuiya ndani ya kijiji hiki.
Kwa ufupi, mwaka 1991 niliondoka hapa Mndumbwe kuelekea Dar es Salaam nikifuatana na marehemu mzee Ahmad Sudi na Mwete. Tulivyofika Dar es Salaam, kwa bahati njema kabisa ilikuwa ni kipindi cha Jalsa Salana ya Taifa. Wakati ule inafanyika pale shule ya msingi Mnazi Mmoja. Baada ya kuisha ile jalsa, nikaondoka na marehemu Mwalimu Majid Sudi kuelekea Tanga. Kule Tanga nilifika kwenye mission house ya jumuiya, nimeishi pale kwa muda wa miaka 3. Wakati huo bado ni msuni na sijajiunga na jumuiya, Lakini kwa bahati njema nilimkuta mchapakazi mmoja pale, alikuwa ni marehemu sasa hivi, ni Amran Duage, ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa ya kutembeza vitabu pale mjini Tanga. Nikawa nashirikiana naye kutembeza vile vitabu pale mjini, ingawa nilikuwa bado ni msuni, lakini bado nilikuwa natembeza vile vitabu pale, kupita tunauza. Tunapambana na changamoto nyingi ambazo kila tunakochokoza tunamwita mwalimu Majidi anakwenda kuongea nao wale mabwana. Baadaye nilivyorudi nyumbani kutembelea, nikakutana na anko hapa ambaye alikuwepo hapa kijijini, alikuwepo kijijini Mndumbwe. Nikamweleza, bwana anko, mimi nimekuja na vitabu hapa vya jumuiya na nini, kwa hiyo nimeikubali jumuiya, ila kuna tatizo moja la utume kuendelea, kwamba kuna mtume baada ya Muhammad. Hili kidogo kwangu imekuwa ni tatizo, na mtu pekee ambaye ninaamini ya kuwa yeye atanisaidia kulifahamu hili kwamba je, kweli utume unaendelea au hauendelei, ni shemeji yangu mzee Shehe wa kata hii ya Mndumbwe ambaye alikuwa anaitwa Hassan bin Kosa, huyo sasa ni marehemu. Nikaandamana na anko tukaelekea nyumbani kwake. Tulivyofika tukamsabahi, akatukaribisha. Tukaanza naye mazungumzo ya kumuulizia, bwana, hapa tumekuja kwa kusudio moja tu, kwamba kuna kitu tumekiona ambacho kidogo kinatutatiza. Kuna hili swala la utume kuendelea. Kuna watu wanadai kwamba kuna utume baada ya Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna hoja kabisa za msingi ambazo zimeelezwa. Kwa bahati njema nilibeba kitabu kile cha Mambo, nikafunua ile aya nikamwonyesha utume unavyoendelea. Kwa hiyo yule shehe kwa ujumla wake hakutoa majibu, akatueleza kwamba njoeni siku ya Ijumaa, baada ya sala ya Ijumaa mje hapa, basi nitawapeni majibu yenu. Ilivyofika siku ya Ijumaa, kwa bahati nzuri nikaandamana tena na anko tukaelekea kule. Lakini tulivyoenda, yule shehe alitukimbia kwa kweli, alienda shamba, hakuacha ujumbe wowote pale. Tumeulizia tu bwana mzee yuko wapi, tukamwambia mzee yuko shamba. Moja kwa moja nikapata picha kwamba nafikiri amekosa majibu ya kukata utume kuendelea, na ndio maana amekimbia. Kwa hiyo hakuwa na hoja ya kuonyesha kwamba Waahmadiyya wanavyosema kwamba utume unaendelea, pale inakuwa tayari kwamba wao wamefanya nini, wanadanganya. Kwa hiyo moja kwa moja nikamwambia anko, bwana, hii ni shahidi tosha kwamba utume kwa kweli kama wanavyodai Ahmadiyya unaendelea. Na mimi nilikuwa na shaka hilo tu kwamba huyu akinieleza huyu kwamba utume hauendelei, akanipa dalili, akanipa hoja, akanipa aya inaonyesha kwamba utume kweli hauendelei, nisingekuwa tayari kujiunga na jumuiya. Lakini kwa sababu ameshindwa kutoa hoja, kwa hakika mimi hapa naona sina tena subira. Huo ulikuwa ni mwaka na 99. Yaani kutoka 91, 92 hadi 99 mimi bado nahubiri jumuiya, natoa michango ndani ya jumuiya, lakini bado sio mwanajumuiya. Nafikiri hata kule Tanga tulikuwa tunaenda Tamta, tunaenda Zaharau kwenye vyuo vyao vya Kiislamu, kwa tunachokoza, mara nyingine karibu tupigwe, lakini bado mimi nikawa nina uzito wa kujiunga na jumuiya kutokana na nini? Hoja ya utume kuendelea. Lakini jumuiya vipengele vyote nilikuwa tayari nimevikubali kasoro hili la utume tu. Kwa hiyo nilivyomweleza anku, bwana, mazingira haya kwa hakika mimi ananionyesha kwamba jumuiya iko sahihi kutokana na utume kuendelea. Kwa hiyo hapa mimi naona sina tena subira. Kwa hiyo nilivyoondoka kuelekea, maana wakati huo nilikuwa naishi Tunduru. Nilivyoondoka safari yangu kuelekea Tunduru, nilipofika Masasi nikamkuta Mwalimu Mustafa Mambo pale. Tuseme kwa bahati nzuri tu kwamba Mwenyezi Mungu alipanga nijiunge na jumuiya. Mwalimu Mustafa sikumkuta siku ile nilipofika, na ndio kipindi ambacho Julius Kambarage Nyerere amefariki, bado hajazikwa. Yaani kuna maombolezo ya mazishi ya Kambarage. Naona siku ya tatu yake. Nimefika pale Masasi kumuuliza mkewe, kwa bwana huyu mtu amesafiri ameenda kijijini. Nikaona da, adhima yangu ilikuwa nijiunge jumuiya kupitia mkono wake. Sasa nafikiri itakuwaje Mwenyezi Mungu? Kama kweli unakusudia nijiunge na hii jumuiya, basi naomba ulirahisishe hili. Nimelala msikitini, alfajiri nimeadhini, mlango ulivyofunguliwa kwa nje, Mwalimu Mustafa ndio ameingia, nami nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maombi yangu ameyakubali na kujiunga na jumuiya. Baada ya sala nikaomba Mwalimu Mustafa, bwana mimi naomba unipe bayati niijaze. Akanigea bayati nikajaza, nikawa tayari nimejiunga na jumuiya. Ndipo nikamjulisha anko ya kwamba bwana mimi nimeshajiunga na jumuiya, kwa hiyo natakiwa ufanye mpango na wewe ufanye utafiti. Ufanye utafiti uone kwamba uhakika uko wapi. Kwa hiyo anko naye akaondoka mwezi wa 10 wa 11 hivi akaelekea Ifakara ambako Mwalimu Maji alikuwepo kule kipindi hicho, kwenda naye kupata kidogo elimu ya jumuiya ikoje.
Alivyokwenda kule, baada ya kupata ile elimu, kwa hakika akawa ameelewa nini kinaendelea, naye akawa amejiunga na jumuiya kule mwaka na 2000. Mimi nilijiunga 99, mwenzangu mwaka na 2000 akawa amejiunga na jumuiya na kurudi hapa kijijini. Alivyorudi akanipa taarifa, bwana, mimi nimerudi na mazingira ndio yako hivyo. Nikamwambia basi mimi nashukuru, maana sasa hivi tayari tuko jeshi linaongezeka. Cha msingi ni kwa sababu tulikuwa na elimu kidogo kajuzuama, ni kufanya kuwaita vijana na kuwafundisha angalau ile juzuama na kuwapa hii elimu. Kwa kweli zoezi hilo alilifanya anko, akawa amefungua kachuo fulani hivi pale, akakusanya watoto akawa wanakuja kusoma. Kuja kusoma, wamesoma, wamesoma, na mimi nikawa nimerudi kutoka Tunduru kuja hapa nyumbani kwa ajili ya kazi hii. Kwa ilivyokuja Mndumbwe, tukaendelea na kile chuo, tulikuwa nao vijana ambao kwa bahati nzuri baadhi yao wakajiunga na jumuiya. Na kwa bahati njema kabisa walivyojiunga na jumuiya, tukafanya kile linalowezekana, tukawapeleka jamia kwenda kupata elimu ya ualimu pale, na sasa hivi tunao wakiwa kama ni walimu. Tulikuwepo nao mwalimu Najat Fakimu ambao ni wanafunzi wetu pale, alikuwepo mwalimu Adamu Musa Msekwa, wakapelekwa Morogoro, wamesoma, walivyohitimu wakapangiwa vituo vya kazi.
Kwa jina naitwa Omar Samri Makanjira. Kama alivyoeleza mjomba wangu hapa kuhusiana na historia ya Jamati ya Mndumbwe. Jamati ya Mndumbwe kama alivyozungumzia kwamba imeanzia mwaka na 2000, na jamati hii ilivyoanzishwa katika tawi hili la Mndumbwe kwamba imepita katika misukosuko mingi sana, misukosuko ambayo kwamba hatuwezi kuelezea yote, lakini wala hata kwa uchache tu, kwamba wakati tumeanzisha jamati hii hapa Mndumbwe, nikiwemo na mjomba wangu, baada ya kufanya kazi kubwa ya kuihubiri jamati hii, kwamba tulitengwa na familia kinamna fulani. Baadhi ya wazee ambao walikuwa tunawategemea katika mji huu, ilifikia hatua ya kututenga ndugu zetu ambao tumezaliwa nao. Na katika mahubiri haya tuliyoyafanya, kwamba tulipata mafanikio mengi sana, mafanikio makubwa. Kwa mfano, tulivyoanza tukuhubiri jamaati, mtu wa kwanza kabisa kujiunga katika mji huu baada yetu sisi alikuwa ni Bwana Ibrahim Hassani Majasho. Bwana Majasho alikuwa ni mtu wa tatu katika kujiunga katika jamaati hii, na baadhi ya hapo watu wengine wakafuatilia kujiunga. Kwa vile katika kujiunga na jamaati hii kwamba tulikuwa na mwalimu wetu ambaye alitufundisha masomo ya awali kabisa ya dini, anaitwa Sheikh Abdul Muhammad Mbaraka, kwamba yeye alifanya kazi kubwa mno ya kuhakikisha kwamba jamaati hii isipate mafanikio. Kipindi hicho ilikuwa tunafanya ibada zetu kwenye msikiti wa Kisuni, tunaenda tunafanya ibada zetu pale, tunafanya ibada zetu mpaka ikafikia siku wakakaa kikao, ilikuwa sala alfajiri, tukafukuzwa pale msikitini. Ilikuwa mwaka na 2001 kama sikosei, tarehe za mwanzo kabisa. Tulivyofukuzwa pale msikitini, basi tukaona sasa kuna ulazima wa kuweza kutafuta maeneo ambayo ya kufanya ibada. Kwa vile ikawa tunafanya ibada zetu kwenye nyumba ambayo mjomba Abdalla alikuwa anaishi pale kwa mzee mmoja marehemu Samridadi Makanjira ambaye ni babangu mimi. Baadaye tukakaa tukaona kwamba kuna ulazima kwamba kuweza kuanzisha sala ya Ijumaa, lakini kabla ya Ijumaa ikawa tunafanya ibada zetu, tunaenda sala ya Ijumaa, tunaenda kuswalia Mdimba kwa mzee Namwete. Kwa vile ikawa bado hatujapata utulivu kutokana na zile harakati ambazo tulikuwa nazo na kutokana na upinzani wa watu ambao tulikutana nao kwa muda mrefu sana, basi ikawa tumefanya jitihada za namna hiyo mpaka sasa tukaona kwamba kuna ulazima wa kuanzisha sala ya Ijumaa katika kijiji cha Mndumbwe. Ila watu waliongea maneno mengi kwamba sala ya Ijumaa haiwezi kusaliwa na watu ambao aidha wanaanzia kuanzia 10, kwamba sala ya Ijumaa inaanzia kusaliwa na watu ambao wenye idadi watu 40. Basi ikawa tulivyoangalia Qur'an tukufu katika sura Ijumaa, tukaona kwamba kuna haja kabisa ya kuanzisha sala ya Ijumaa. Tukafanya mipango nikishirikiana mimi na mjomba wangu Abdurashidi na baadhi ya wanajamaati ambao tayari tulikushawapata.
Ikawa tumeanzisha sala ya Ijumaa pale, ikawa tunaswali sala ya Ijumaa. Kwa bahati mzuri, kwa sababu Mwenyezi Mungu anavyokusudia jambo fulani liweze kufanikishwa, basi ikawa vijana wanajiunga siku hadi siku. Kwa hiyo jamaati yetu kinamna fulani kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu ilipata maendeleo makubwa sana. Vijana wengi walijiunga kama alivyoeleza, kuna baadhi ya vijana ambao walijiunga baadaye wakaenda katika jamia kwenda kusoma, ambao leo ni walimu wetu ambao wanaitumikia jumuiya huko. Kwa vile hii ni kuonyesha kwamba namna gani Mwenyezi Mungu jinsi alivyoitilia baraka jamaati hii. Unaona? Kwa vile tulifanya harakati nyingi, na kipindi hicho huku jamaati ilikuwa haieleweki. Ilikuwa tunasikia tu kwamba Meda kuna makadiani, Jinembo kuna makadiani, lakini ilivyokuja jamaati hii maeneo haya, ndipo jamaati Ahmadiyya kwa uwanda huu ikapata kufahamika kwamba kuna watu wanaitwa Waahmadiyya. Kwa vile ndugu mtangazaji, kwamba jamaati hii ya Mndumbwe kwamba imepita katika misukosuko mingi mpaka kufikia hatua hii leo ya kuwa na maendeleo namna hii.
Nashukuru sana. Umeeleza habari ya kufundisha, kwa maana nadhani ni watu mbalimbali kutoka kwa Wasuni walikuwa wanajiunga na lile darasa. Sasa hali ilikuwaje? Wao wazazi walikubali tu kuwaruhusu watoto wao wapate elimu hii ya jumuiya, hali ya kuwa nyinyi mnafahamika kuwa ni wa Ahmadiyya? Maana mara nyingi sana mitihani kama hii inapatikana sehemu mbalimbali, kwamba hata mtu ikawa aidha alikuwa na wanafunzi zamani, lakini ikatokea yule mwalimu kujiunga katika jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, mara moja wale wazazi ambao watoto wao wa Kisuni walikuwa mwaleta pale kusoma, wakifahamu kabisa wanasoma kwa msuni mwenzao, mara baada ya kujiunga kunatokea na matatizo makubwa kiasi ya kwamba wale wazazi wanawachukua watoto wao, wanakubali wasipate elimu kabisa, lakini kuliko kufundishwa na wa Ahmadiyya. Katika hali kama hii, ningependa kufahamu Mndumbwe ilikuwaje? Wazazi waliridhia tu? Maana inaonekana mlipata mafanikio makubwa, hata kuna walimu kadhaa wameweza kuendelea na masomo yao wakafika Jamia, chuo ambacho kinafundisha elimu kubwa, hata ikawa wamefanikiwa kuitumikia jumuiya kama mlivyosema. Kwa hivyo hali ilikuwaje katika Mndumbwe?
Asante sana ndugu mwalimu. Kimsingi baada tu ya sisi kulianzisha zile darasa hapa, kwamba ilikuwa bado hawajajua kwamba sisi tuna mwelekeo upi. Kwa hiyo tulipoanzisha darasa wao walijua kabisa kwamba hawa ni Waislamu tu. Ilikuwa bado hatujaeleza kwamba sisi ni Waahmadiyya. Kwa hiyo darasa letu ikawa limeendelea kwa staili hiyo. Kwa hiyo ilivyofikia wakati sasa wakafahamu kwamba hawa watu, maana walikuja kutambua baada ya sisi tunavyoenda kuswali pale, ilikuwa hatuswali na wao, ikawa tunajitenga. Baadhi yao wakawa wanauliza, kwa nini nyinyi mnajitenga bwana? Sisi bado tumefuata Masihi wa zama, kwa hiyo hatuwezi kuswali nyuma ya watu ambao hawajamtambua Masihi wa zama hizi. Kwa ilivyofikia kipindi cha wao sasa kuona kabisa kwamba tunajitenga, hatuswali tena nyuma yao, wakatambua kwamba hawa watu ni Waahmadiyya, na ndivyo walivyokuja kwa bwana, humu ndani tunaswali na makadiani. Watoto wote wanaosoma kwa makadiani watoke. Sasa kwa sababu wale wanafunzi tuliokuwa nao pale walishamezeshwa darasa na walishaelewa Sina Ahmadi nini anakiongea, nini maana ya ujio wake, nini dunia inatakiwa sasa hivi ifahamu kwamba zama za ufikaji wa Imam Mahdi umeshafika. Wale kwa kweli ilikuwa ni ngumu kuwatoa katika darasa letu. Baadhi yao wakawa wamefukuzwa na wazazi wao kwamba bwana, sasa kama nyinyi hamtaki kuacha masomo hapo, basi inatakiwa tu hapa mtoke. Na kwa kweli wakawa wamekuja wakatueleza, bwana, kule mazingira yako hivi. Kwa hiyo ikawa tuko nao vijana watatu pale nyumbani kwamba bwana, mtalala hapa, mtakula hapa, mtaishi hapa. Mwenyezi Mungu ndiye anajua zaidi, sisi hatujui. Lakini nini Mwenyezi Mungu anakutengenezeni, yeye ndio anajua. Swala kwamba mkifa watamzika, Mungu ndio anajua. Kwa hiyo nyinyi mtaishi hapa. Kweli ikawa tuko nao pale. Na ndio hao Mwalimu Adamu, Mwalimu Najat na Mwalimu Abduli ambao walifukuzwa kwa wazazi wao. Wakati huo mimi bado ni kijana tu mdogo, pia sijaoa.
Lakini nikachukua jukumu la kukaa nao pale nyumbani. Kwa hiyo tunaishi pale vizuri, tunatengeneza bustani yetu, tunauza mchicha, tunapata pesa, tunanunua chakula, tunakula. Kwa tunaishi maisha hayo na masomo yanaendelea. Na wale wengine pia wazazi wao hawakuweza kuwafukuza, walijitahidi sana kwa kila njia ili waweze kuwatoa pale, lakini walishindwa. Sema tu kwa bahati njema wale wazee nao wakawa na wametumia busara kwamba bana waache waendelee kusoma kwa sababu hawataki, hatuna namna tena. Ikawa tuko nao pale. Baadaye tulivyoona kero imezidi na waduu imezidi kwa hao tulionao, maana vitisho kila siku vinatoka sijui na nini, tukamshauri wakati tulikuwa na mwalimu Alhaji Musa Omari Budi, tukamshauri mwalimu, hawa vijana mazingira yaliyoko sasa hivi ni magumu, kuendelea kuwepo hapa itakuwa kwa kweli tunawapa mtihani. Kwanza jumuiya wanaitaka, lakini mazingira yanayowakabili na wanayokutana nayo kwa kweli tungeona tutafute namna ya kuwatoa hapa. Tukakubaliana na mwalimu, wale vijana wawili wakaenda kukaa Newala na kijana mmoja akaenda kukaa Nachingwea. Wakati ule kulikuwa na mwalimu Kaisi pale, akawa yuko nao. Bahati mzuri kulikuwa na jalsa sana ya kanda ya kusini ilifanyika Newala mwaka na 2002. Kwa tulivyohudhuria pale tukawaomba, tukamwomba wakati tulikuwa na Sheikh Durani. Tukamwomba Sheikh, bwana hawa vijana kutokana na mazingira yalivyo, tunaomba wapelekwe jamia wakasome. Kwa Sheikh akamwambia kama mazingira yako hivyo basi haina tatizo. Hawa waleteni wakaanze masomo. Kwa kweli tukashukuru wale vijana wakasafirishwa baada ya ile jalsa, wakawa wameenda Dar es Salaam, hatimaye wakaangaisha kwenda Morogoro kujiunga na jamia. Kwa hiyo kimsingi swala mzima la elimu nini, kwa nini wazee hawakuwafukuza kweli likaa katika picha hiyo. Walishindwa waliwafukuza wale ambao waliweza kuwatoa walitoka katika darasa letu, lakini waliobaki wengi walikuwa wameendelea na darasa na wakajiunga moja kwa moja kwamba wao sasa wameshakamilika kuwa ni Waahmadiyya, kwa sababu hawana shaka juu ya ujio wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Kimsingi mazingira yalikuwa ni hivyo kama alivyoelezea anko mwanzo mwishoni kwamba tulikuwa tunasali Mdimba. Baada ya kuona pale tumefukuzwa, tukaendelea na sala zetu pale nyumbani, lakini sala ya Ijumaa tunaenda Mdimba kwa mzee Namwete, tunaswali kule na tunarudi hapa. Ikawa tuko kama watu 9 hivi tunaenda kuswali kule kila Ijumaa. Tukaandika barua ya maombi kuomba tupatiwe jengo la sisi kupunguza umbali wa safari ya kwenda kuswali kule. Kwa kweli Sheikh Durani kwa sababu alishaelewa kidogo historia ya jamaati yetu, alikubali hilo ombi, akatupatia okay, tukaanza tukapewa pesa kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Nafikiri kuna gofu unaliona hapa mbele, wakati tuletewa fundi Amiri kutoka kwa Dar es Salaam akaja kujenga hapa huu msikiti mwaka 2002 hiyo. Kwa bahati nzuri jamaati yetu ilipofunguliwa hapa tukaendelea kuswali hapa. Kipindi hicho ndicho nilichokuja kuona kwamba Mwenyezi Mungu huwa anawalinda waja wake. Msikiti ambao kama unavyoona hapo mbele sasa hivi umebomoka baada ya ule ujenzi kuwa kidogo haukuwa madhubuti sana. Kwa hiyo katika msikiti huu ndio kulitokea mambo mengi ambayo yalituajabisha hata sisi. Pale walivyoanza watu kuja kuzunguka kipindi tunasali, yani kunapita barabarani kuangalia kama tunasali ama la. Kisa hiki tulivyokuja kukipata tulielezwa kwamba kwa hakika mnaona kipindi mnachosali watu wanapita pita hapo barabarani wanahakiki kama kweli je mnaswali, kwa sababu kuna uvumi umeenea kwamba ndani ya msikiti wenu kule kibla kuna joka mkubwa limejaa, yani amejizinga kule mbele, amejaa kiasi kwamba mtu hana nafasi ya kusimama pale kibla akawa na swali. Sasa sisi tunapokuja kusali hatuoni chochote kile, lakini wao wanapokuja kusali, wanapokuja wanaona. Ikawa tunastaajabu sasa, wanaona kipindi gani na wanakuja muda gani, kwa sababu tunaswali sisi wao hawaonekani, na muda ambao wa kawaida pia hatuwaoni. Tukagundua kwamba kwa hakika kuna mambo ya kishirikina wanakuja kutufanyia hapa msikitini. Sasa nikakumbuka kile kisa cha yule mtu ambaye alifanya kazi kwa Abu Jahali. Baadaye alipoomba ujira wake wa ile kazi aliyoifanya pale, akanyimwa. Akasema bwana, hapa wewe huwezi kupata chochote, hapa wewe ondoka. Kwa hiyo alivyoendelea sasa na kudai ile pesa, kwanza alikuwa na shida na ugonjwa wa mtoto wake ili akamtibu. Kwa alivyoenda akakuta wapambe wake Abu Jahali, akamuomba ya kwamba bwana, Tunaomba mnisaidie kwa sababu Abu Jahali ni ndugu yenu, basi mnisaidie kwenda kumdaia pesa yangu, kwa sababu ya bwana mimi ninamdai, nimefanya kazi kwake. Wakamwambia aende kwa Muhammad, yeye ndio atamsaidia kwenda kwa Abu Jahali kwenda kudai ile pesa. Alipofika kwa Nabiullah Muhammad sasa hakumkatalia baada ya kumweleza ile tatizo, alimkubalia, akaenda naye hadi kwa Abu Jahali. Alipofika Abu Jahali, baada ya kumsalimia, alipotoka nje, akamwambia bwana, huyu bwana wewe umefanya kazi kwako, hebu mlipe pesa yake. Abu Jahali hakubisha, ameingia ndani akachukua pesa akamkabidhi. Na wale mabwana waliomwambia aende kwa Abu Jahali moja kwa moja walijua kwamba na Abu Jahali anamtafuta Mtume sasa. Siku yote atakapokutana naye uso kwa uso, kichwa chake ni halali yake. Sasa alipofika, alipompa ile pesa bila ya ubishi, wakaondoka. Yule bwana akarudi kwa Muhammad, kisha akaendelea na safari zake, akapitia mabwana akawaambia, bwana, ninashukuru sana kwa msaada wenu, hakika nimepewa kiasi changu cha pesa. Walistaajabu. Kilichowafanya wastaajabu ni kwamba siku zote yule mzee alikuwa anamtafuta huyu amuue, ilikuwa anatafuta nafasi ya kukutana naye. Sasa leo imekuwaje amefika kwake na hajamfanya lolote? Wao wakaondoka kwenda kwa Abu Jahali na kumuuliza, bwana, imekuwaje, mbona Muhammad kafika kwako na hujamfanya lolote? Ndipo alipowapa majibu ya kwamba kwa hakika kama ningetoa neno tu la kukataa, bila shaka kulikuwa na ngamia upande wa kushoto kwake ambaye alisimama tayari kwa kunirarua. Sasa ndipo nikakumbuka kisa hiki, nikaunganisha na hiki cha kwetu kwamba wanakuja kufanya ushirikina ili tupate madhara ya aina yoyote yale sawa na ushirikina wao, lakini hakuna kinacho wanapofika sasa, ili wasifanye ushirikina, Mwenyezi Mungu ameamua kumweka nyoka mkubwa hapa msikitini, kwamba wanapofika sasa, wanapomuona yule nyoka wao wanarudi mbio kwa kuona kwamba pale hapapitiki. Nyoka ambaye sisi tunapofika hatumuoni, lakini wao wanamuona. Kwa hiyo huu ni msaada pia wa Mwenyezi Mungu kwetu, ya kwamba anatulinda na hawezi kutuangamiza mtu yoyote, hawezi kufanya ubaya mtu yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu, waaminio mlinzi wao ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa hatua hiyo pia vijana ambao walikuwa na shaka wakajenga imani ya kwamba kwa hakika kweli jumuiya ni jumuiya ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ameamua kuilinda hii jumuiya, kwa sababu kwa kisa hiki inaonyesha kabisa kwamba hawezi kufaulu kwa aina yoyote ile kutuadui sisi, kutuangamiza, kufanya nini, nafasi hiyo hawana nayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi.
Asante sana. Mmeeleza kuhusiana na habari ya msikiti kwamba baada ya kusali kwa kipindi kirefu katika jamati ya Mdimba, hatimaye mliomba kwa Amiri Sahibu awapeni uwezo wa kujenga nyumba, yani msikiti. Lakini msikiti wenyewe ndio unaonekana kama hivi ulivyo, yani ni gofu, sasa hivi umebomoka kabisa. Sawa na maelezo yenu ya kwamba baada ya kusali muda mrefu katika jamati ya Mdimba, hatimaye mliomba msaada kwa Amiri Sahibu awapeni uwezo wa kujenga msikiti katika kijiji chenu hiki cha Mndumbwe, na kweli inaonyesha Amiri alikubali maombi yenu kama mlivyosema, na mkajengewa huu msikiti ambao sasa hivi unaonekana umebomoka kabisa. Lakini kwa upande wangu wa kushoto nauona msikiti mkubwa mzuri huu, nafikiri umejengwa baada ya msikiti huu ambao ni gofu uliobomoka umejengwa ule. Hivi ule ulijengwa kwa nguvu gani? Mliomba tena maombi au ilikuwa ni kwa nguvu zenu? Napenda nifahamu sehemu kama hii.
Asante sana mwalimu, kwamba huu msikiti unaoona ambao umejengwa msikiti mpya, baada ya kupeleka maombi kwa Amiri Sahibu, Amiri Sahibu akatueleza kwamba maombi yenu tumekubali, isipokuwa kwamba inatakiwa jamaati nayo pia iweze kutoa mchango ili kwamba muweze kufikia hatua ya mafanikio ya ujenzi huo msikiti. Kwa vile jamaati ikakaa vikao kadhaa na kuweza kutengeneza taratibu ya kufanya michango kwa ajili ya msikiti ambao unaonekana. Tulifanya baadhi ya michango fulani, tulivyokuja kukamilisha ndivyo tukapeleka taarifa kwamba sisi kutokana na yale maombi yako uliotuambia kwamba na sisi pia natakiwa tulete nguvu katika ujenzi, basi tumekusha tekeleza baadhi ya mambo fulani. Na ndipo ilivyofikia hatua makao makuu kututengenezea bajeti kwa ajili ya ujenzi huu mpya ambao msikiti huu unaonekana. Kwa vile Msikiti huu mpaka kufikia hatua hii ina maana ni ushirikiano baina ya jamaati, tawi na makao makuu. Kwa vile nikirudi nyuma sawa na historia ya mjomba wangu hapa Abdurrashid Kumonela, kwamba kweli kwamba Mwenyezi Mungu anatulinda siku zote, Mungu ni mlinzi wa waaminio. Licha ya hiyo historia aliyoeleza, lakini kwamba kulikuwa na mikasa mingi ambayo imetokea katika jamaati hii ya Mndumbwe katika harakati zake za kueneza ujumbe wa Masihi aliyoahidiwa. Kama alivyozungumzia kwamba Mwenyezi Mungu alileta baadhi ya ulinzi fulani katika jengo hili ambalo linaonekana ambalo awali kwamba limeonyeshwa hili jengo, kwamba ulinzi ambao hata sisi hatukutaraji kwamba tungepata ulinzi wa namna hii. Unaona? Kwa vile hii tulipata yani ile hali ya kujidai kwamba kumbe sisi tuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi kipindi kile wakati jamaati hii inaanzishwa tulikuwa na taratibu moja kwamba ya kusali sala tahajjud kila baada ya masiku fulani. Yani kwa sababu kutokana na vitisho vingi ambavyo vilikuwa vinatishiwa na kutokana na harakati za wapinzani, basi tukatengeneza mfumo wa kwamba tuwe tunakutana baadhi ya masiku fulani tunafanya sala tahajjud, tunasali sala tahajjud. Sala ambayo kusudio kubwa ilikuwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutulinda na aweze kutupa mafanikio katika shughuli zetu hizi za kijamaati. Na mafanikio kweli Mwenyezi Mungu akafungua milango ya kuonyesha kwamba mafanikio yapo. Wako baadhi ya wapinzani ambao wamepatwa na athari kubwa kupitia katika jamaati hii baada ya wao kuonyesha upinzani wao zaidi. Kwa vile kihistoria kwamba wapinzani wanavyohitaji kufanya jambo fulani la kutaka kuyadui jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameamua kulisimamisha, sidhani kama wapinzani wanaweza wakafanikisha. Na hili sisi tumeshuhudia kwamba wapinzani wengi wameanguka baada ya wao kutaka kuyadui jumuiya, kwamba kuyadui jamaati hii. Wapinzani wengi sana, kama nilivyozungumza kwamba hatuwezi kutoa historia yote kwa sababu ni historia ndefu zaidi. Kwa mfano, kuna mwalimu wetu ambaye tulisoma mimi na mjomba wangu elimu ya awali kabisa ya Kiislamu, Mwalimu Muhammad Mbaraka, kwamba yeye alikuwa anazungumza kwamba anawaeleza wazee wa mji huu kwamba ninyi wazee inatakiwa muwe makini sana, angalieni sana watoto wenu, angalieni sana watoto wenu. Hawa watoto huwa wanaenda kusoma pale ambapo wanapofundisha Abdalla na mjombake. Kwa vile wale wamefanyiwa maandalizi na mashehe wao, wana vitabu vizuri kweli, wana vitabu vizuri kweli. Angalieni kama watasoma hivyo vitabu, basi wasije wakapotea watoto wenu. Kwa vile anaeleza kwamba vitabu vyetu ni vizuri, kama watawachia watoto wao wanasoma vile vitabu, maana yake watajiunga na jumuiya. Sasa hii ni ajabu kwamba kitu kizuri, lakini kitu kizuri hicho hicho kwamba yeye anasema kwamba wasije watoto wakasoma wakaingia katika jamaati. Ina maana yeye tayari alikushatambua kwamba vitabu vyao vinaeleza ukweli wa dini tukufu ya Kiislamu. Hata kipindi tunasoma madrasa kwake tuligundua baadhi ya vitabu fulani vya kijumuiya ambao vitabu vile alikuja kuondoa zile jada zake za mwanzo, chapa ile ya Ahmadiyya aliondoa akajaradia, yani kwamba ili kwamba isieleweke kwamba kitabu hiki ni cha kijamati. Lakini sisi tukaja kugundua kwamba hiki kitabu ni cha Ahmadiyya. Kumbe tuligundua kwamba vile vitabu alikuwa anapewa na Bwana Nanchambe wa Jenembo. Ona. Kwa vile hata akaweka umakini kwamba hata vijana wasiweze kusikiliza yale maneno ambayo tunayoongea sisi, kwa sababu kama watasikiliza manake watatekwa. Kwa vile tulifanya harakati nyingi sana na wao ikawa pia wana harakati zao. Sasa kwa sababu Mwenyezi Mungu amekushaeleza ya kwamba popote Panavyotangazwa ukweli, basi lazima kuwe na makundi mawili, kuwe na kundi ambalo linakubali ukweli na kuwe na kundi ambalo linaukataa ukweli. Na hii ndio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuja, kwamba naamini kwamba si kwamba watu wote walimkubali kwa pamoja, isipokuwa kulipatikana makundi matatu au mawili. Kulikuwa na kundi ambalo la waaminio ambao walimkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na kundi la maadui ambao walimkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kulipatikana kundi ndani ya waaminio ambao wao walikuwa ni wanafiki. Huu ndio mfumo. Kwa vile mara nyingi ilikuwa tunakaa vikao, na kipindi kile, kipindi cha Mwalimu Alhaji Musa Omari akishirikiana na Mwalimu Mustafa Mambo, ikawa wanafanya matembezi kutembelea na kuweza kutupa malezi zaidi. Ilikuwa tunafarijika wakati wao wanafika kuja kutulea. Walikubali kuishi katika mazingira magumu, kutembea katika mazingira magumu. Kipindi kile walimu wanatembea katika baskeli, atoka Newala Alhaji Musa Omari anakuja mpaka Jamati ya Mndumbwe, anakuja kufanya malezi. Na ilionekana kwamba ni jamati ambayo kwa huku ni jamati ambayo imekuja kufua jamati zingine zote ambazo kwa kipindi kile zilikuwa hazieleweki. Zilikuwa hazieleweki kabisa. Zilikuwa hazieleweki. Kwa vile kazi ambayo alifanya Alhaji Musa Omari ilikuwa ni kazi ngumu sana. Na hata sisi ilifikia hatua tunamwekea huruma kutoka Newala mpaka Mndumbwe kwa baskeli. Anakuja kufanya malezi tu, analala siku mbili siku tatu. Alikuwa hana makuu, anakula kile ambacho sisi tunachokula. Kwa hiyo tunasema kwamba alhamdulillah alifanya kazi kubwa ya kutulea. Alifanya kazi kubwa ya kutulea na mpaka kufikia hatua hii sasa hivi ambayo tulikuwa nayo, hatua hii tulikuwa nayo, kwamba naweza kusema kwamba ni kutokana na malezi ya Alhaji Musa Omari akishirikiana na Mwalimu Mustafa Mambo. Kwa vile jamati ya Mndumbwe kama mjomba wangu alivyoeleza kwamba ilipatwa na misukosuko mingi, naona amesahau mjomba wangu kueleza kwamba kipindi ambacho msikiti huu umeanguka ambao mmeonyeshwa hapa, kwamba wapinzani waliongea maneno mengi sana, ikaonekana kwamba kama ni balaa fulani ambalo limetokea, yani kwamba Mwenyezi Mungu anakataa, kwamba ilifikia hatua kwamba kama sherehe fulani hivi, msikiti wao umeanguka, umemoka, Mwenyezi Mungu anakataa, Mwenyezi Mungu hataki. Kwa vile kwa sababu tulikuwa imara, ikawa tunasema hapana, hii sisi wenyewe tunafahamu kwamba kwa nini msikiti huu umetokea bahati mbaya kuanguka, ni kutokana na itilafu za kiufundi tu ambao jinsi ulivyokajengwa msikiti. Lakini wakati huo kwamba tulivyokuwa tunafanya mawasiliano kipindi kile, Mwalimu Majid na Mwete wakati anatutembelea, basi alikuwa anatupa kitu kama vile hamasa fulani kwamba hapana, wakati ujao ni bora zaidi kuliko uliopita. Inawezekana mkapata kitu bora zaidi kuliko hiki ambacho mlichokuwa nacho. Kwa vile ninyi mwelekeni Mwenyezi Mungu, wala msichoke, fanyeni ibada zenu, jitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu akipenda mnaweza mkapata kitu kizuri zaidi. Kwa vile licha ya maneno yao, maneno ya wapinzani, mpinzani kama anavyoeleweka kwamba mara nyingi yeye humuombea adui yake apatwe na jambo fulani ili kwamba yeye aweze kuona kwamba lile jambo alopatwa mpinzani wake basi kwake yeye awe kama amejishikilia. Kwa vile sisi tulizidi sana kufanya ibada na kufanya maombi, kufanya sala za usiku, tunafanya maombi mbalimbali, kwa vile mpaka ikafikia hatua ya kuweza kufikia hatua hii. Lakini huko nyuma pia, wakati jamati hii ilivyofanya taratibu ya ujenzi wa msikiti katika mji huu wa Mndumbwe, tulivyokaa wakati huo, wakati mimi niko rais, mjomba wangu Abdurrashid yuko katibu wa tawi, tulivyoambiwa tutafute uwanja wa kujenga msikiti, basi tukafanya mpango tupate uwanja maeneo ya sokoni, lakini serikali na baadhi ya mashehe wa mji huu wakakaa vikao, wakaambia kwamba hawa watu hawastahili kabisa, hawastahili kabisa kupewa eneo la ujenzi wa msikiti kwa maeneo haya ya sokoni, isipokuwa watu wanatakiwa watupwe mwisho wa mji huko, hawafai, hawafai kabisa. Kwa hivyo tukapata ripoti hizo, Kipindi kile uongozi wa bwana mmoja anaitwa Bwana Mkuti, tukapewa taarifa hiyo kwamba bwana, mmeruhusiwa kujenga msikiti lakini sio ndani ya mji huu, isipokuwa pembezoni mwa mji. Pembezoni mwa mji. Kilichofanyika ni nini? Kilichofanyika baada ya kutuletea taarifa ile, tukakubali. Baadhi ya Wahamadia naona waliona katika ndoto maeneo haya ambayo tuliopo, ambayo tumejenga msikiti, waliona katika ndoto tumejenga msikiti maeneo haya. Kama Wahamadia kama watatu hivi wakaeleza, mimi nimeona kwenye ndoto tunajenga msikiti maeneo fulani. Na mimi pia nimeona ndoto tunajenga msikiti maeneo fulani. Ndivyo sasa tukakubaliana kwamba basi hayo ndio maeneo ambayo yanatakiwa twende tukaweke ujenzi wa msikiti. Kwa hivyo tukafanya taratibu, tukapata pesa kiasi fulani, tukalipia serikalini, tukapewa hati ya uwanja huu ambao leo tunao. Kipindi kile ilikuwa ni thamani ya shilingi 10,000, lakini kipindi kile uwanja ulikuwa unauzwa kama 2,000 tu, lakini sisi tuliambiwa kwamba tulipe 10,000. Basi tukalipa. Kwa vile walitumia kila namna ya mbinu fulani kuhakikisha kwamba yani tusiwe karibu na wao kule. Lakini leo kwa bahati nzuri, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa baraka zake, kwa sababu Mungu ndiye mjuzi wa mambo ya ghaibu, leo unaona kwamba msikiti wetu uko kati kabisa ya mji, kati ya miji miwili, Mndumbwe na Mtandavala. Mndumbwe na Mtandavala. Kwa vile hatua za kijamaati kwamba sisi tunaamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, kwa sababu Mungu ametulinda kutoka katika hali mbaya zaidi mpaka kufikia hatua hii ambayo leo tunayo. Kwa vile sema kwamba hatua hii tuliokuwa nayo kwamba ni hatua mzuri kutoka kule tulikokawa na huku tunakoelekea, na bado tunazidi kwamba Mwenyezi Mungu anazidi kutupa maendeleo zaidi.